Tukumbushane machache. Katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kumekuwa na kasumba ya viongozi wetu kujisahau kusimamia miradi ya maendeleo. Sisi tunahusika. Miradi inapokuja kwenye maeneo yetu sio miradi ya serikali, ni miradi yetu sisi wananchi. Kama kuna ujenzi wa barabara, ni miradi inayotuhusu sisi. Kama ni ujenzi wa shule, ni miradi inayotuhusu sisi. Kama ni miradi inayohusu idara ya afya, ni miradi inayotuhusu sisi. Lakini pia kuna miradi ya maji, hiyo nayo pia inatuhusu sisi. Kila mmoja kwa nafasi yake akasimamia. Serikali inapoleta fedha inahitaji kuona matokeo. Tusipokuwa wasimamizi wazuri, baada ya miaka 5 tutakuja kuhukumiwa kwenye sanduku la kupigia kura. CCM oye! Ndugu zangu, tunatambua changamoto zilizopo, wanazisema viongozi wetu tuliowapa dhamana. Lakini tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali kuu mwaka 2025, kila mmoja akasimame kwenye nafasi yake. Kiongozi wa serikali ya mtaa umepewa dhamana, utapimwa kwa kipimo cha utendaji wako kwa miaka 5. Zipo ahadi za serikali ambazo zimetolewa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi tuko imara, tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba ahadi zote zilizotolewa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi zinatekelezwa. Lakini kwa kusema hayo, tunawakumbusha viongozi wetu, kama wewe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kama wewe ni kiongozi diwani kwenye kata, kama ni mbunge, umetoa ahadi binafsi, muda si rafiki, tunaomba ukatimize ahadi zako. Ngazi ya wilaya tutaendelea kuikumbusha serikali yetu kupitia kwa Mama Samia kuhakikisha kwamba anatekeleza ilani ya uchaguzi. Hata yale ambayo hakuyaahidi tunayaona yana umuhimu wa kufanyika katika mji wetu wa Korogwe, naomba niwahakikishie yataenda kufanyika. Changamoto ya maji inajulikana, wameeleza dhamira ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2022 hadi 27, kwa kipindi cha mwaka 2022 hadi 25 tunapokwenda kwenye uchaguzi, maji sio agenda ya kisiasa.